Kutoka huko nchini India, na taarifa inasema kwamba kampuni ya Twitter yafungua mashtaka dhidi ya serikali ya nchi hiyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba kampuni ya Twitter imeishtaki serikali ya India ili kupinga baadhi ya maagizo ya kuzuia posti za tweets, posti za mtandao huo na akaunti mbalimbali zikiwemo za vyama vya siasa. Kampuni hiyo ya Twitter ambayo imesema kwamba kuzizuia akaunti hizo ni ukiukaji wa uhuru wa kujieleza. Mashtaka hayo yanakuja baada ya mwaka mmoja na nusu uliotajwa kuwa mgumu kwa kampuni ya Twitter nchini humo India, kutokana na mtandao huo kutakiwa kuondoa hewani mamia ya akaunti za Twitter pamoja na posti mbalimbali, nyingi ya hizo zikidaiwa kuwa ni zile zinazokosoa sera za serikali ya India na kumpinga waziri mkuu wa nchi hiyo Mheshimiwa Narendra Modi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.